Jambo moja ambalo pia nimefikiria nikasema nikuulize, japo pia liliibua maswali kwa watu wengi kipindi ambapo Rihanna amepata ujauzito wa pili na baada ya kujifungua alichukua miezi 8 kama sio 9 hivi sijakosea, akapata ujauzito wa pili, hata mwaka ulikuwa hujamalizika.
Ndio.
So watu wakauliza kiafya ikoje kwa mwanamke pengine kupata ujauzito wa pili ikiwa hata mwaka haujamaliza, ndani ya miezi 8 9 hivi, yule wa kwanza akiwa ni mdogo akapata tena mwingine, hiyo ikoje kiafya?
Sawa kabisa Esco, na mimi nimeishuhudia hiyo. Kwa miaka kadhaa nyuma Tanzania, wababu zetu ukiwaambia hili swala inaweza kuwa wasione hata ni ajabu wakaona ni kitu cha kawaida kabisa, lakini kwa sasa hivi kutokana na taarifa, watu kuwa na elimu, wanafahamu kabisa kwamba kuna kipindi inatakiwa usubiri baada ya kujifungua ndio upate ujauzito mwingine, basi watu unaona wanahoji, ambayo ni jambo jema sana kuliona katika jamii. Ukiangalia historia ya Rihanna ambaye sasa hivi na kama sikosea na miaka 36. Katika umri wa miaka 36 kwanza tayari umeshafika miaka 30 au 35 na zaidi. Kwa mwanamke inatakiwa uangalizi wa karibu sana mpaka kushika ujauzito, kwa sababu ni umri ambao tunasema ni risk age, ndio imeanza hivi kwamba wewe sasa mwili wako hauna mapokeo tena kama yule binti wa miaka 18, 25, 26. Sasa kwa Rihanna, utaratibu wa miongozo unasema binti anatakiwa ashike ujauzito angalau baada ya miezi 12 mpaka 18 baada ya kujifungua. Huo ni mwaka mmoja mpaka mwaka. Yeye ukiangalia ni miezi 10 haijafika tayari amepata ujauzito mwingine, na anasema kwamba amekuwa akitamani kuzaa na kumaliza ili aweze kuendelea na mambo mengine. Sasa mwili unapopata ujauzito, kama nilivyosema mwanzo, kuna mabadiliko mengi yanakuwa yanatokea. Sasa mabadiliko hayo mengine ni viungo ambavyo vinahusika katika kuubeba na kuhimili uzito wa mtoto anapokuwa tumboni. Ili ubebe ujauzito mwingine, inatakiwa huu mfuko wa uzazi na mfumo wa uzazi urudi katika hali yake, ujipange tena upya uweze kumbeba tena mtoto. Sasa ukiwaisha, maana yake unaweza ukasababisha mwili wenyewe usiweze kumtunza yule mtoto, na aidha mimba ikaharibika. Baadaye hata kama ukiweza kubeba, itafika umri fulani mwili utashindwa, utaona sasa unajifungua mtoto kabla ya wakati, ama mtoto anaweza akapoteza hata maisha. Kwa hiyo kuna umuhimu sana wa kuzingatia mwongozo, lakini sasa inakuja sasa katika mwili wa mtu mmoja na mwingine. Ukiangalia wenzetu wanatuzidi hapo kwenye vipimo na uangalizi wa karibu sana. Yaani unakuta tayari ana vipimo amefanya, ana uangalizi ambao amepitia mpaka kwenda kupata huo ujauzito mwingine. Kwa sababu ukiangalia Rihanna hata kwenye performance show zake anazofanya kipindi ambacho ana ujauzito huu, hata alipokuwa anatangaza, hakuna kitu kikubwa anafanya ambacho kinamfanya atumie nguvu nyingi. Hachezi kama ambavyo tungetegemea anacheza. Yupo katika hali ya kutulia na anaimba zaidi. Kwa hiyo utaona chini nyuma yake huo kuna ushauri wa daktari hapo kwamba basi katika kipindi hiki uzingatie mambo yafuatayo, asitumie mwili wake kushughulisha sana kipindi cha ujauzito ili kuweza kutoharibu sasa ule utaratibu wa mwili wa kawaida, lakini unatakiwa usubiri angalau miezi 12 mpaka miezi 18. Kwa hiyo natumaini kwa Rihanna ni kwa sababu tu kuna utaratibu wa daktari unaendelea nyuma yake.
Okay. So endapo ikatokea pengine mwanamke akashika ujauzito ndani ya miezi 9 8 labda bila kufikisha mwaka, afanyeje ili kuweza kuitunza mimba isiharibike?
Ndio. Ndio. Ni ndio hapo nasema sasa pale ambapo atagundua tu ni mjamzito, kwa sababu ujauzito tutasema ni baada mwezi mmoja baada ya kutoona siku zako. Kawaida tunategemea mzunguko unaofuata uone, mzunguko ukiuona ila unaofuata hujauona na ukaona ni ujauzito, basi kuna makadirio utafanyia vipimo na ukadirio unaweza kuwa ni mjamzito wa muda gani. Sasa baada ya hapo pale pale inatakiwa uanze clinic. Historia yako ya magonjwa ni kitu cha kwanza daktari atakuuliza, historia ya ugonjwa ama historia yako ya kiafya. Utakaposema umetoka kuwa mjamzito muda mfupi uliopita, kuna uangalizi daktari anatakiwa ufanye, kuna vipimo anatakiwa avifanye ili kujihakikishia mwili wako uko tayari.
Kwa hiyo ukishafanya vipimo, daktari atakushauri sasa kulingana na hali iliyopo ni kitu gani ufanye. Kuna watu wataambiwa waendelee na maisha yake ya kawaida, ahudhurie kliniki ya kawaida. Kuna mtu mwingine atahitaji uangalizi maalum, kuna mtu mwingine atapewa maelekezo tofauti. Kwa hiyo ukishapimwa, kuna watu wengine utakuta atabeba ujauzito kuanzia mwezi wa kwanza atakuwa sawa, lakini ikifika mwezi wa tano utaona ataanza kupata changamoto. Ndio hiyo sasa nausema kama mfumo wake wa uzazi utashindwa sasa kuanza kuhimili huyo mtoto. Kwa mtu kama huyo kuna ushauri ataambiwa kwamba labda kuna kazi fulani asifanye, kuna mikao fulani asikae, kuna aina fulani ya kulala asilale, aende akae kwa mazingira fulani ili kuweza kumlinda yule mtoto. Tofauti na hapo ataenda kumuua mtoto. Kwa hiyo ukigundua tu umepata ujauzito kabla ya kipindi cha mwaka mmoja mpaka mwaka mmoja na nusu, basi fanya vipimo, daktari hakikisha unamwambia vizuri historia yako, kutokea pale yeye atakushauri nini ufanye. Ila mimba sio ugonjwa, kwa hiyo utakuza mtoto wako na utaweza kujifungua salama. Tena kwa Tanzania sasa hivi tunaona teknolojia iko mbali sana, kama tunaweza kupandikiza mpaka mimba. Tumeona juzi hapa makamu wa rais amefungua vituo vya kupandikiza mimba pale. Kwa hiyo tuko mbali, ni kikubwa tu ni watu wawe wepesi kwenda hospitali na kutafuta hizi huduma.
Okay. So kubwa ni kuongea na daktari mapema.
Ndio.
Ili kuweza kuepusha changamoto.
Ikibidi daktari wa kwanza ambaye anaanza kufanya vipimo, kama ni daktari unaweza kumpata, basi uwe naye katika kipindi chote, na kama ikitokea unabadilisha, acha madaktari pia wapeane taarifa, kwa sababu ubaya wa mifumo yetu pia, ukitibiwa Mwanza ukija Dar es Salaam unaanza upya. Kwa hiyo ni muhimu daktari wako wa Mwanza akajua pia nini kilikuwa kinaendelea kabla.
Wale warembo pengine mashabiki wa Rihanna ambao wameona imewezekana kwa Rihanna pengine kushika mimba ndani ya muda mfupi, na wakasema pia kama yeye ameweza hata sie tunaweza pia kufanya hivyo ndani ya miezi 8 9 kupata mimba ya pili. Una lipi la kuwashauri?
Sasa watu hapo ndio hapo sasa watu wanakuja kuchanganya kwamba yule ni Rihanna, wewe labda ni Mwajuma huko kati. Kuna utofauti sana hapo katika namna Mwajuma anaishi na namna Rihanna anaishi. Kwa hiyo iga wazo zuri la Rihanna kutengeneza familia na kubeba ujauzito, lakini swala la anabeba lini hilo hebu mwachie daktari. Hakikisha tunafanya vipimo, kwa sababu mwili wa Rihanna sio sawa na mwili wa Mwajuma. Lishe na Juma sio sawa ya lishe na kula Rihanna. Hata utaratibu wa kwenda hospitali na kufanya vipimo alionao Rihanna ni tofauti. Kwa hiyo hairuhusiwi. Ndio maana kuna mwongozo unaosema ni lazima usubiri miezi 12. Hapa tunaongelea ikitokea ni dharura ama ikitokea panga na daktari, hapo basi sawa, kwa sababu vyote hivi vitazingatiwa kuhakikisha wewe unakuwa mwenye afya na mtoto anakuwa mwenye afya. La sivyo lazima tutapata changamoto.
Kaka, asante sana bwana.
Asante sana kaka, nashukuru sana.
Bila shaka elimu imefika.
Aje.
Okay. So nilikuwa nazungumza na daktari bonge la afya akitueleza machache. La kwanza ilikuwa ni issue ya Cardi B, akituambia inakuwaje rahisi pengine baada ya kujifungua ndani ya siku 6, siku 7 kuanza mazoezi. Ametueleza pia hapa jambo kubwa ni kumuona daktari na kupata ushauri. La pili amezungumza hapa issue ya Rihanna kushika mimba yake ya pili ndani ya muda mfupi. Ameeleza pia sababu. Kwa hiyo kubwa ambalo amesisitiza kwa wanawake wote, ukijihisi ni mjamzito, cha kwanza kabisa ni kumuona daktari mapema endapo unafahamu kwamba wewe ni mjamzito. Tuambie mtazamo wako ni upi na endelea kusalia SNS.